Jina mimi naitwa Bwana Juma Hamis Juma, ni mkazi wa Kwalinatu, maarufu Kwalinatu Wayani hapa. Na shughuli zangu najishughulisha na kuundaunda pikipiki hivi vya maringi matatu. Lengo nimekusudia kwamba hata ndugu zetu walemavu wanaweza kuwasaidia hata kwa biashara ndogo ndogo. Baadhi ya vitu katika kuunda nanunua kwa sababu huna uwezo navyo, kama tuseme mashine, maringi, usukani, taa hizo unakuwa huna uwezo, lakini chassis yote hivi unavyoona kuanzia nyuma mpaka mbele, bodi kwa ufupi yote unda hapa. Lakini wakati unapounda inakuwa kwa vizuri, lakini kutokana na hali tu upate pahali ambapo palipotulia, flow yake imenyooka, ili wakati unapounganisha kile chombo kitoke vile vile, kisiwe maana kimebendi kati au labda ukitizama ubavu labda kimejikunja. Lakini kutokana na hali tena tumebidi tumekwenda nayo hivyo hivyo. Mashine zote kwa ufupi hapa hapa, isipokuwa kuna pati moja tu ndo natoka na kwenda kuchonga nje, kwa sababu kuna mashine fulani ya lace mashine ile ya kuchongea bushi fulani ambazo tunatumia mbele, lakini vilobakia vyote na design hapa hapa. Kama hii hapa ni welding machine kwa sababu ya kuchomea. Hii ni bench drill light ambayo kazi yake kutobolea. Hii hapa ni ya rangi. Kisha kumaliza nasafisha, napiga msasa vizuri, tunaanza na process za rangi, baadaye tena tunapulizia rangi kila kitu hapa hapa. Hii hapa kazi yake kukatia pipe zenyewe hizi, sababu inarahisisha tofauti na kutumia msumeno ambao kazi ya kutumia dakika 5. Hii unaweza kutumia tuseme msumeno unaweza kutumia nusu saa. Hii ukarahisisha dakika 5 tu tayari ukakata kata vyuma vyako tayari ukapima. Hata plate nzito tuseme yenye milimita 10, 15. Hichi kusema kweli ni cha pili hichi, lakini cha mwanzo nilifanya, niliunda mwanzo kipo, lakini ndo hakijapata usajili rasmi, isipokuwa kina tembea humu mitaani tunajaribu jaribu. Hichi ndo tunategemea kwamba kusogea nani kwenda serikalini, kutana wahusika na watu wa viwango waangalie vipi imekubalika, tunaendelea na ndio tunavyoomba kwa uwezo wa Mungu. Tokezea limefeli, wao watatupa maelekezo tu, sababu watatizama kwanza, wataangalia jinsi kilivyo chombo chenyewe. Nafikiri wao wenyewe pengine wanaweza kujua, bila shaka pengine anajitahidi kiasi hichi, isipokuwa labda tumpe maelekezo fulani azidi kufanya vizuri. Wazo kwa kweli, kusema kweli, mimi mwenyewe toka udogo wangu na kutokezea alikuwa mtundu sana ubunifu wa vitu vidogo vidogo tu, kuchukua mabati tu design hivi, na watu kusema kweli kule kutokezea walikuwa wakipenda vile vitu. Na bado ilikuwa kipindi hicho naishi kwa hani hapo. Kilikuwa nikidesign vigari gari vidude dude, watu kidogo watizama, watoto watu wazima walikuwa wakifurahi navyo. Lakini sasa hapa katikati nimekuja kukaa kwa sababu kazi yangu halisi baada ya kupata tu kuchukua mkubwa, niliingia katika ufundi wa pikipiki. Hii fani hii ninayo, lakini kutokana na nyuma kule, hata kama ningelisema labda nibuni hivi ingekuwa ngumu, kwa sababu kwa vifaa kama hivi tabu kupata kirahisi. Unajua kila mtu na mtizamo wake. Wengine wanakuambia kwamba akikiona tu mtu anakuambia cha maji hichi cha kubebea maji, hichi kwa maji kizuri. Lakini sasa mimi lengo na nafsi yangu ilikuwa najua kwamba hichi jinsi kilivyo unaweza kufanya hata kwa biashara tu za kutembeza. Tuseme pikipiki kama hizi ndogo ndogo, meti hizi watu wanatembezea mashamba huko, viatu, vikombe, nini hivi, sahani. Sasa kutoka ukitizama hichi ile boksi lake mbele na meti tofauti. Kwanza hichi unaweza kukuta kina usalama zaidi kwa sababu kina balance nzuri, ukitia mzigo wako unaweza kuwa salama, alafu kina mvuto fulani ambao unaweza kufanya biashara zako mwenyewe kwa mbwembwe. Kama kuna siku alipita ndugu yangu fulani hapa ana makapu ya tungule hivi zilipoingia nyingi. Sasa akakikuta ndo kwanza naanza, hata kina rangi kina chochote, lakini kukiona tu akasema mimi hichi kama nitakipata basi nafikiria labda umaskini ushanikimbia, kwa sababu ninao uwezo wa kwenda Kwerekwe hata mara 5. Nikajaza tungule, nikaza mtaani nikatembeza, nikaenda tena nikarudi hata mara 5. Yeye ananiambia hivyo. Changamoto ni nyingi tu katika uundaji, wakati mwingine zaidi kubwa kusema kweli ni kifedha, maana sababu unakuta chombo kama hichi pengine unaweza kukisimamisha labda kwa wiki ikawa tayari kimesimama tena, labda hapo ndogo ndogo, lakini unakuja kukuta kutokana na hali ya fedha ilivyo, kuja kukuta ndani ya miezi mitatu au miwili We bado unahangaika nacho tu, upate kidogo utie, upate mwenyewe ule utie.